Mchana nakupa sifa, day and night, Lord, I'll give you praise. Kila niendapo nakuinua, I will honor and live for you.
Basi una nafasi ya kuweza kufanya uinjilisti huo. Moja kati ya zile nguzo tano ambazo Yesu Kristo alipea kanisa, the fivefold ministry, moja yao ni uinjilisti. Na uinjilisti ni kwamba ni lazima tuweze kuufanya. Kila mmoja wetu ambaye ameokolewa, kila mmoja wetu ambaye ameonja huyu Yesu, una jukumu la kuweza kufanya uinjilisti. Wakati mwingi tumekuwa na misunderstanding ya kwamba uinjilisti unafanywa tu na kikundi kile cha evangelism team. Lakini ukweli ni kwamba kile kikundi cha uinjilisti, kile ambacho kinafanya ni kutupangia mpangilio wa jinsi ambavyo tutaweza kufanya kazi hii ya uinjilisti. Kwa hivyo uinjilisti sio wa watu fulani, bali uinjilisti ni wetu sote, wale ambao tumekombolewa, wale ambao tumeonja, kama jinsi ambavyo wanakwaya wameimba hapa wakasema kwamba nimemuonja huyu Yesu na ninajua ni mzuri. Kwa hivyo wewe ambaye umemuonja huyu Yesu una jukumu la kuweza kwenda nje na kutangaza juu ya huyu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu katika nchi yetu ya Kenya kuna uinjilisti ambao umeendelea sana, na hawa wainjilisti wamejitokeza kwa mali na hali zao wakaweze kutangaza injili yao. Kenya Kwanza ni wainjilisti wa injili yao. Azimio ni watu wa injili yao. Hawa watu tunapowaangalia leo hii tunaona ya kwamba wanatembea Kenya nzima wakiweza kuuza sera za ile serikali ambayo wanataka waweze kuwa nayo. Wanaenda wanaongea na watu, na kila mmoja ambaye ameongeleshwa juu ya mambo ya Azimio anatoka pale akiwa na hiyo injili ya Azimio. Mwingine pia anakuja na anaeleza mambo ya Kenya Kwanza. Utaona kwamba mtu huyu ana uzito sana na jambo hili, hata kama anajua kwamba ni mambo ya uongo anayoongea juu yake. Maana siko hapa kwa kampeni ya mtu yote, lakini kuna mambo ambayo hata ukiangalia ni uongo, lakini wameakazia sana, wamejitolea ili kwamba wakaweze kutangaza hii injili yao ambayo wanataka iweze kufika kwa kila mmoja wetu, ili kwamba ikaweze kunibadilisha, ikaweze kunisababisha nikaweze kupiga kura kulingana na jinsi ambavyo wamenieleza. Bwana Yesu na apewe sifa. Na sisi ambao tumeokolewa, tumetolewa katika hali ya dhambi, tumetolewa mahali ambako hatukuweza kuweza kujitoa, na kwa sababu Mungu ameweza kutupa neema na kibali hicho, tuna ushuhuda ya kwamba huyu Mungu anabadilisha, tuna ushuhuda ya kwamba huyu Mungu ni Mungu wa upendo. Na kwa sababu upendo huo mimi nimeuonja, ninalo jukumu la kuweza kutoka nje nikaweza kuhubiri juu ya huyu Kristo. Jambo la kushangaza sana katika makanisa yetu miaka hii ni kwamba tumeacha uinjilisti, tumeacha kazi hii ya kuweza kwenda nje kuhubiri injili. Kile ambacho kanisa linafanya leo hii sana sana, tumeweka mikakati kwa mambo kadha wa kadha ambayo sio uinjilisti. Lakini tumeanza kwa kusema ya kwamba kile kitu tulichoitiwa kikubwa ni kuenda kumtangaza huyu Kristo kwa wale ambao hawamjui. Ni kuenda kueleza hawa watu kwamba kuna matumaini hata leo hii, baada ya shida na matatizo ambayo inakumba dunia hii, baada ya watu kukosa amani, baada ya watu kukosa upendo katika nyumba zao, watu wanauana, watu wana nyanyasana, mambo mengi yanaendelea nje mahali pale, na watu wameweza kukosa amani kama jinsi ambavyo hata sisi tulikuwa tumekosa hii amani. Lakini akaja Mwokozi Yesu akatufia pale msalabani, na tukaweza kupata hii amani, tukaweza kupata tena upendo huu. Ni jukumu letu sasa tukaweze kwenda nje pale, tukaweze kuhubiri hii injili ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu anabadilisha, ya kwamba Yesu bado anatupenda, bado kuna tumaini kwa sababu Yesu aliweza kutufia pale msalabani. Kwa hivyo uinjilisti ni nini? Uinjilisti is to share the good news of Jesus Christ with someone else. Uinjilisti huu ambao ninaoongea juu yake ni kushiriki neno la Mungu na watu ambao hawamjui Mungu.
Yesu mwenyewe akatupatia jukumu ya kwamba tukaweze kufanya uinjilisti huo, tukaweze kufanya kazi hiyo. Kwa hivyo naomba kwamba tuweze kuenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts of Apostles chapter 1. Tuanzie hapo. Matendo ya Mitume 1 kuanzia 6. Hapa tunaona ya kwamba wakati Yesu alipofufuka na akaambia wanafunzi wake kwamba waende Galilaya, atawakuta mahali pale. Yesu akawatokea na akawapata na akawaeleza. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huo ndio utakaporudisha Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba alivyowekea katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu apewe utukufu. Yesu akaeleza hawa wapendwa, mumekuwa na mimi, mumekuwa mkinifuata, mmeona yale ambayo nimeweza kuwatendea, lakini wakati wangu umefika wa kuweza kurudi kwa Baba yangu. Kile ambacho ninachowaomba kwamba mkaweze kungojea ile ahadi ambayo mliahidiwa na Baba yangu, ahadi ya Roho Mtakatifu, ahadi ya kuweza kufanya hii kazi. Mtakapopata hiyo uwezo na nguvu utakaokuja kupitia kwa Roho Mtakatifu, mtakuwa washahidi wangu. You will be my witnesses. Now, hapa tunaagizwa kwamba sisi tutakuwa ni mashahidi wake. Sisi tutakuwa tukimtangaza huyu Yesu, maana tumemuona huyu Mungu, tumemuona huyu Yesu akitupigania, tumemuona jinsi ambavyo ametubadilisha, kama jinsi ambavyo hawa wapendwa Yesu alivyowaeleza. Na Biblia inaniambia kwamba wapendwa hawa wakaweza kumngojea huyu Roho Mtakatifu, wakaweza kupanda katika nyumba ya juu. Biblia inasema ya kwamba walikuwa ni kama watu 120. Baada ya siku 40 Roho Mtakatifu akawashukia wakati walipokuwa wakiomba. Wakashuka na kila mmoja akaweza kunena kwa ndimi. Walivyonena katika kwa nguvu, kwa ndimi zile, wakaweza kupata nguvu za kuweza kufanya hii kazi. Na wapendwa wakatoka pale kwa ujasiri, wakaendelea kumtangaza huyu Yesu. Bwana Yesu apewe utukufu. Hapa si kwamba wale ambao walitoka kutangaza injili hii, wale ambao waliweza kufanya kazi ya uinjilisti walikuwa ni wale 11 wanafunzi wa Yesu, bali wote wale ambao waliokuwa mahali pale, ambao Roho alishuka juu yao, walitoka na wakaenda kuhubiri hii injili, wakaenda na wakaanza kuhubiria watu injili. Ndiposa Biblia inatuambia kwamba wakati hali hii ilipotendeka, watu wakashangaa na wakashindwa kwamba hawa watu ni mambo gani wanafanya, ni lugha gani hii ambayo wanaongea? Maana kila mmoja wao alisikia wakiongea lugha zao ambako walikuwa wakimsifu na kumtukuza huyu Mungu. Ndipo Petro akasimama hapa na akawaambia kwamba watu hawa sio kwamba wamelewa kama jinsi ambavyo mnafikiria, bali ni kile kipawa ambacho walikuwa wameahidiwa kwamba Roho atashuka juu yao, na huyu Roho atakaposhuka juu yao watanena kwa ndimi, watamtukuza huyu Mungu. Wakawa wamejazwa nguvu. Biblia inasema kwamba siku ile wakati Petro aliposimama, watu 3,000 wakaweza kuongezeka katika kanisa. Bwana Yesu napewe sifa. Ili kutendeka hivi kwa sababu gani? Walitoka na wakaweza kuhubiri hii injili. Walitoka na wakaweza kutangaza juu ya huyu Kristo, huyu Yesu ambaye alikufa kwa sababu ya mimi, aliyekufa, alizaliwa na Bikira Mariamu na akaacha enzi na mamlaka zake mbinguni, akaja katika dunia hii ili aweze kunikomboa na akaweze kukukomboa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli kabisa, kama kanisa kuna mahali ambako tumefika na kuna mahali ambako hatuendi vizuri. Kuna mahali ambako tunatakana tumrudie huyu Mungu. Hatukuokolewa ili kwamba tuketi makanisani hapa, hatukuokolewa ili kwamba tukaweze kuwa na vikundi kanisani hapa na tufanye miradi na mambo mengine hapa, bali tuliokolewa ili kwamba tukatoke nje na tukaweze kuhubiri hii Injili, tukaende kwa wale ambao wanahitaji huyu Yesu, tukaende kuwaeleza kwamba bado kuna matumaini. Lakini leo hii makanisa yetu Kama hili kanisa tumekuwa hapa tukiongea juu ya tunataka kuwa na increment ya watu 1,100, 1,000 kufikia mwaka huu. Lakini ukweli ni kwamba wale watu ambao wanakuja katika kanisa letu, jinsi ambavyo tunavyoongezeka ni kupitia kwa watoto wadogo kama hawa ambao tumeletewa kanisani leo tukaweza kumpokea. Ni kupitia kwa wapendwa ambao wanakuja kutafuta mahali pa kuabudu, ambao wanaingia katika makanisa hii. Chetu ni kwamba tunatakikana tutoke pale nje tukahubiri hii Injili. Tunatakikana twende kwa magoti na tuombe kwamba Mungu atupe neema na kibali cha kuweza kuhubiri hii Injili. Vazi ile ambayo kila mmoja anajua, hata walevi, hata watu ambao hawajaokoka. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali aweze kupokea ufalme wa mbinguni. Vazi hii kila mmoja anaijua kwamba alikuja huyu Yesu Kristo ili kwamba wote ambao waliopotea, kila mmoja ambaye amepotea akaweze kupata uzima wa milele, akaweze kutoka katika shida na matatizo yale. Mambo haya ni mambo ambayo yanatakana yatusababishe tuweze kuwa na zeal zaidi na zaidi ya kuweza kutoka nje na kuweza kwenda kuhubiri neno hili, kwenda kumlilia Mungu kwa sababu ya wapendwa ambao wako nje. Sisi ambao tumeonja huyu Yesu, tumeonja upendo wa huyu Mungu, ni kwamba tunda la Roho Mtakatifu, moja ya tunda la Roho Mtakatifu ni upendo. Na ikiwa huu upendo utakuwa uko ndani yetu, itakuwa kwamba hatutatulia mpaka tutakapoeneza hii injili mahali pale. Ni mpaka tutaenda kwa huyu ambaye amepoteza matumaini, huyu mama, huyu baba, huyu mtoto ambaye leo hii amefika mahali ya kujiweka hata kitanzi. Twende tumuhubirie kwamba kuna matumaini hata leo hii. Kuna mmoja ambaye alikufa msalabani, kuna mmoja ambaye alifilia dhambi zako, kuna mmoja ambaye alinibadilisha hali yangu. Mimi pia nilikuwa kama wewe, lakini ukimkubali huyu Yesu Kristo atakubadilisha na utakuwa na mwanzo mpya. Twende kwa wale walevi ambao wako pale nje, twende kwa hawa malaya ambao wako nje mahali pale, twende kwa hawa ambao wamekata tamaa wakaweze kumjua huyu Yesu. Tunaenda kwa sababu gani? Kwa sababu ya upendo wa huyu Kristo, the love of Christ. Ikiwa lile tunda litakuwa katika nafsi zetu, hatutakuwa na amani, hatutakuwa na furaha kwamba katika jamii zetu kuna watoto wetu ambao hawamjui huyu Yesu, kuna mama zetu ambao bado hawajaokoka, kuna ndugu zetu ambao bado wanapotea katika dhambi. Ni jukumu langu, ni jukumu lako kuweza kwenda kuhakikisha kwamba tunafanya huu uinjilisti, tunaenda kwa wapendwa hawa na kuwatangazia juu ya injili hii, tuweze kujitolea wapendwa katika mali na hali zetu, tuweze kutangaza juu ya neema ya huyu Mungu. Bwana Yesu na apewe sifa. Nikasema kwamba uinjilisti sio preserve ya watu fulani. Wakati mwingi tumeachilia uinjilisti tukasema kwamba ni wa wachungaji, ni wa watu fulani na watu fulani, lakini uinjilisti ni wa kila mmoja wetu. Kwa hivyo tuweze kubadilika, tuweze kurudi tena mahali ambako tulipewa jukumu la kuweza kutangaza hii injili, wa kuweza kutangaza neema ya huyu Yesu Kristo. Biblia inaniambia katika Mathayo 28:19. Mathayo 28:19. Yesu Kristo amemaliza wakati wake amemaliza kazi yake katika dunia hii. Anapatia wapendwa hawa the greatest commission. Inasema, nianzie hapo 16. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlimani ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hii tunasema ndio the greatest commission. Kile kitu ambacho Yesu Kristo aliachia wanafunzi wake, akawaambia kwamba enendeni mkaweze kuhubiri hii injili, enendeni mkatangaze habari njema hizi zangu.
ili kila mmoja aweze kuisikia, ili kila mmoja akaweze kupata neema ya kusikia hii injili. Kwa hivyo it is the greatest commission ambayo tumepewa ya kuweza kutoka na kwenda kuhubiri hii injili. Twende nyumba kwa nyumba, twende kwa wapendwa mahali ambako wanahitaji kusikia hii injili. Yeremia anasema ya kwamba sisi ambao tumepewa nafasi hii ya kuweza kueneza injili, hawa watu wakifa kabla hawajasikia injili hii, damu yao itakuwa juu yetu. Kwa hivyo leo hii ambako tunapoangalia dunia, mambo yameenda yamekuwa magumu zaidi, mambo yamekuwa mabaya zaidi, shetani ameingia kila mahali. Ni wakati wetu ambako tuweze kwenda kuhubiri kwamba huyu Yesu anabadilisha, huyu Yesu anakupenda, huyu Yesu bado anaweza kukubadilisha hali ile ambayo unayopitia. Hata kama umekata tamaa, leo hii kuna mmoja ambaye bado anakupenda. Tuweze kueleza watu kwamba Mungu bado anatupenda, Mungu bado anataka tukaweze kumrudia na akaweze kubadilisha hali zetu. Kwa hivyo tulipewa hii commission. Na jambo hili ambalo ni lazima tuweze kuelewa ni kwamba mambo haya ni kila mmoja wetu. Akasema kwamba nitakuwa nanyi mpaka da. Shida kubwa ambayo tunakuwa nayo mara kwa mara ni wakati tunapofikiria mambo ya uinjilisti tunaanza kuwa na uoga. Je, nikimhubiria na kosa kuokoka nitafanya nini? Lakini hapa hatujaambiwa twende nje tukaokoe watu. Hatujaambiwa twende huko nje tukahubiri injili ikafanye kitu fulani. Sisi chetu ni kuweza, sisi ni wajumbe, we are messengers. Tumetumwa kuja kuhubiri hii injili. Nikihubiri injili na ukose kuokoka, kazi yangu nimefanya. Bwana Yesu apewe utukufu. Kwa hivyo hii hali ya kuweza kuwa una uoga ya kwamba nitaenda kivipi, nitaongea nini, alafu akatuambia kwamba tutakuwa empowered. Roho Mtakatifu ndiye atakayetutangulia wakati tunaenda mahali pale nje na kuongea na hawa watu ambao wanastahili kumjua huyu Mungu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza. Roho Mtakatifu ndiye anatupatia maneno ya kuongea. Tunaweza kweli kupanga jinsi ambavyo tulifanya muda wakati ule mwingine hapa, tukaweza kufundishwa jinsi ya kuweza kufanya uinjilisti. Ni kweli kabisa kuna principles zile za four principles of spiritual, lakini tunapoenda mahali pale tunategemea Roho Mtakatifu akaweze kufanya kazi. Unaweza kwenda na ujuzi wako, unajua kwamba nitauliza hili, nitamuuliza hili, atajibu hivi, nitaendelea vile na vile. Lakini unaweza kwenda mahali pale mambo yakabadilika. Bwana Yesu napewe sifa. Kwa hivyo tunapomtegemea Roho Mtakatifu, huyu ndiye ataongea na yule mtu ambaye unaongea naye. Mungu ndiye anaye convict watu. Mungu ndiye anafanya mtu ajitambue kwamba ni mwenye dhambi, sio wewe ambaye umetumwa. Lakini ni lazima mtu aende akaongee, ni lazima mtu aweze kwenda akahubiri hii injili ili kwamba ikaweze kufanya kazi ambayo imekusudiwa. Paul anaandika barua, anaandikia kanisa la Warumi, Romans 10 chapter 14. Anauliza, je, watasikiaje hili neno? Je, how can they hear the one they have not believed on? Ni kwanza ni lazima waweze kuhubiriwa. Tusome hapo Warumi 10:14. Paulo anasema hivi: basi wamwitaje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminiaje yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni vizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema ya Kristo. Ya kwamba ni lazima mtu aweze kwenda akahubiri hii injili. Hawa watu hawawezi kumwamini huyu Kristo isipokuwa ni mtu aende aongee na wao, isipokuwa ni mtu aende awaeleze kwamba kuna mtu anaitwa Yesu, kuna mtu huyu ambaye unapompokea, anapokuja katika nafsi yako na kubadilisha. Kwa hivyo kuna jukumu hapa ya kwamba ni lazima watu waweze kwenda, ni lazima watu waweze kugharamika, ni lazima tuweze kushughulika na hawa watu, tutume watu ama tujitume tukaweze kuhubiri hii injili. Maana hawa watu wasiposikia hii injili hawawezi kumwamini huyu Yesu. Ndio maana nasema kwamba Imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Tunapoenda hapa kuongea na hawa watu, hawa watu wanapata nafasi ya kuweza kumjua kwamba kuna mtu anaitwa Yesu. Kuna mmoja ambaye alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zake, alikufa msalabani kwa sababu ya mateso yake, na akasema mwisho pale msalabani kwamba imekwisha. Tabu na matatizo yako, utengano ule ulikuwa wako na Mungu umekwisha. Mungu amekuregesha. Yesu ameleta upatanisho tena kwa mwanadamu na Mungu wake. Mwanadamu ambaye alikuwa kwamba hapendezi mbele za Mungu, sasa leo ameitwa ni mtoto wa Mungu. Leo hii ana sababu ya kuweza hata kwenda mbele za Mungu na kumwambia kwamba Mungu, nataka hiki, na Mungu ataweza kutenda. Lakini ili kwamba aweze kufanya hivi, ni lazima mtu mmoja aweze kwenda na akatangaze kwamba kuna mmoja ambaye alikufa msalabani kwa sababu ya hali hii. Hii hali ambayo unayopitia ishashughulikiwa. Hii hali ambayo unayopitia, hata mimi nilikuwa katika hali hiyo, lakini nilipomkubali huyu Yesu Kristo, basi Mungu akaweza kunibadilisha. Ni lazima tuweze kujitolea, twende tukahubiri hii Injili, twende tukasikize watu mahali pale nje, twende tukaweze kuwaeleza kwamba bado kuna matumaini. Kwa hivyo ni jukumu langu, ni jukumu lako kuweza, ndugu na dada, kusimama na kuweza kuhubiri hii Injili. Kitabu cha Romans 1:16, Warumi 1:16. Paulo anasema kwamba kwa maana sionei haya injili ya huyu Yesu Kristo, kwani kwangu mimi ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Anasema kwamba sintaionea haya, nitaenda nihubiri hii injili. Ni kweli kabisa watu wengine wanaweza kuona haina maana, lakini kwangu mimi ni nguvu za Mungu. Kwangu mimi imenibadilisha, kwangu mimi imenitendea. Kwa hivyo sintaionea hii aibu hii injili. Niseme mkubali, niseme muikatae, bado mimi nitaisema juu ya hii injili. Bwana Yesu na apewe sifa. Mimi sintaionea haya hii injili. Kwa nini? Kwa sababu imenikomboa, kwa sababu ni uwezo wa Mungu. Sikuwa nifike mahali ambako nimefika, sikufika kwa sababu ya bidii yangu, sikufika kwa sababu ya uzuri wangu, lakini ni kwa sababu ya hizi nguvu za hii injili. Na kwa sababu hii injili imenifanyia hivi, nitaihubiri mahali pale. Kwa hivyo tuna jukumu, wapendwa, kuweza kutangaza hizi nguvu kwa wale watu wako pale nje, kutangaza hii injili kwa wale ambao wanatatizika, kwa wale ambao wamekata tamaa, kwa wale ambao leo hii hawaoni maana ya kuweza kuishi. Wakati tunapofanya uinjilisti, tunatimiza malengo ya Mungu. Paul anamwandikia kijana wake Timotheo kwa 1 Timothy chapter 2 verse 4 kwamba Mungu angependa kwamba watu wote waweze kuijua hii neema, watu wote waweze kumtambua huyu Kristo. Kwa hivyo enenda wewe Timotheo ukahubiri hii injili kila mahali, uwe tayari ukaweze kuihubiri ili watu waweze kujua kwamba the truth, the knowledge of God itaweza kuwatoa katika hali ile, wataweza kubadilika. Jambo la pili ambalo linatusababisha tuweze kuwa na bidii kuweza kutoka kufanya uinjilisti ni kwamba it is a command, ni amri ambayo tumeweza kupewa na Kristo, kama jinsi ambavyo nimeweza kusoma hapo katika Mathayo 28:19 kwamba Yesu mwenyewe akasembia wanafunzi wake, enendeni mkaweze kuhubiri hii injili kwa kila nafsi, muanzie mahali mko Yerusalemu. Tuanze kuhubiri hii injili kwa nyumba zetu, tuanze kuhubiri injili kazini mwetu, tuanze kuhubiri injili kwa wale ambao tuko nao, na tukaendelee kutoka nje tukaeneze hii injili, tukaweze kufanya hivi. Tumeamrishwa ya kwamba tukaweze kufanya hivyo. Kama tutaweza kufanya yale mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu ni kwamba tukafanye kazi ya injilisti. We have been commanded, so we have no alternative other than to obey what God commands us to do. Tutii kile kitu ambacho Mungu amesema. Kwa hivyo ni jukumu ambayo tumeweza kupewa ya kwamba tukatoke nje tukaweze kuhubiri hii injili. Kingine kinatufanya kwamba tukaweze kufanya uinjilisti ni kutangaza kwamba hakuna wokovu mwingine unaopatikana isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo. Salvation inapatikana tu kwa njia ya Kristo. Kwa hivyo sisi ni lazima tutoke mahali nje. Watu mahali pale tabu wametatizika, watu wameendelea kutafuta suluhu za maisha yao, wameendelea kung'ang'ana ili kwamba wakaweze kupata amani, wakaweze kupata upendo, wakaweze kukubalika katika jamii zao. Sikatai kabisa, tunaweza kufanya mambo ambayo yataweza kutusababisha tupendwe na mabibi zetu, Mabibi zetu wakapende bwana zao zaidi. Tunaweza kununua zawadi jinsi ambavyo tumeambiwa. Tunaweza kuja na maua na maua yote yale. Lakini ukweli ni kwamba upendo wa kweli, true love, inatoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe utukufu. Haya maua ambayo unayoleta, kama hakuna upendo wa Mungu mahali pale, hakuna kitu ambacho tunafanya. Kwa hivyo tuweze kujua kwamba upendo wa kweli unatoka kwa huyu Mungu. Tukaweza kumtegemea, tutaweza kupata amani, tutaweza, nyumba zetu zitapona, ndoa zetu zitapona. Kwa sababu gani? Ya huu wokovu tukiweza kuupata, na neema hiyo itaweza kututoa katika hali ambayo tunapitia. Yesu akasema na kwamba yeye ndiye njia ya ukweli na uzima, hakuna ajaye kwa Baba isipokuwa kwa njia yake. Kwa hivyo watu nje mahali pale, wengine wameweza kudanganywa, wengine wameweza hata kupotoka na wakaweza kutafuta njia za kuweza kujisaidia. Kuna wengine ambao leo hii wameweza kununua maji yaweze kusaidia biashara zao. Kuna wengine wameweza kupatiwa, wanakunywa maji, wengine wananunua mafuta na mambo kama yale, wakidhani ya kwamba watapata solution to their problems. Lakini hapa Biblia inatuambia kwamba yeye mwenyewe Yesu akasema kwa Yohana 14:6 ya kwamba yeye ndiye njia na uzima. Haipatikani kupitia kwingine, haipatikani kupitia katika miungu mingine, haipatikani kwa kutumia nguvu zote zingine, bali ni kwa yeye peke yake. Tukatoke na tukaweze kueneza hii Injili. Kwa hivyo tunapojua kwamba hakuna njia ingine ile ambayo wokovu unapatikana mwingine isipokuwa kwake, tuende tukaeleze watu mahali pale wakaweze kujua ukweli ya kwamba yeye ndiye njia, yeye ndiye uzima, na tukimjua huyu Kristo tutaijua hata hiyo kweli. Jambo lingine ambalo linatusababisha tuweze kufanya kazi ya uinjilisti ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Mungu alitupenda. Mungu alitupenda akamtoa mwanawe pekee ili kwamba afe msalabani kwa sababu ya dhambi zangu, afe msalabani kwa unyonge wangu, afe msalabani kwa sababu ya jinsi ambavyo nilikuwa nimekuwa separated from the will of God. Na wakati Mungu aliponipenda, jinsi nilivyokuwa bado ni mwenye dhambi, Yesu mwenyewe akaja, mwana wa Mungu, akafa pale msalabani, kifo cha aibu, kifo ambacho kila mmoja aliweza kukiona. Maana hakufa kisiri, bali alikufa ili kwamba kila mmoja aweze kuona. Alikufa kwa sababu gani? Tumuone pale msalabani, tuweze kujua huu upendo wa Mungu. Kwa hivyo huu upendo ambao Mungu ametupenda nao, hata akamtoa mwanao pekee afe msalabani, ni upendo ambao we are supposed to uudhihirishe katika maisha yetu, tuudhihirishe kwa sababu sisi ni mabalozi wa Kristo. Sisi tunamtangaza Kristo. Mungu hatashuka kutoka mbinguni aje akuambie kwamba ninakupenda, lakini ni mwanadamu kama mimi nitakaye kuja nikuambie kwamba Mungu anakupenda. Kwa hivyo ni lazima tupropagate neema hii ya Mungu, upendo huu wa Mungu kwa wale watu ambao wanahitaji huu upendo, wanahitaji kujua kwamba Mungu bado anawapenda. Watu wamepitia hali ngumu za maisha, watu wamepitia hali ngumu, wengine kwa sababu ya magonjwa, wakafika mpaka mahali kwamba wanasema kwamba hakuna Mungu. Kuna mtu alikuwa ananiambia wakati mwingine, unaweza kwenda kwa mtu ujaribu kumwelezea mambo ya huyu Yesu, akwambie sitaki kusikia mambo ya huyo Mungu wako. Kama Mungu yuko, kwa nini ninapitia mambo haya? Kama Mungu yuko, mbona ninateseka hivi? Lakini mtu huyu anahitaji aweze kukalishwa chini, anahitaji kuelezwa kwamba bado Mungu anabaki kuwa Mungu, na hata haya ambayo unayopitia ni kwa utukufu wa Mungu. Kwamba unapomkubali huyu Yesu Kristo aingie katika maisha yako, atakubadilisha na utaweza kujua ni kwa sababu gani Mungu alikuacha katika hali ile. Ilikuwa ni kwa sababu ya ushuhuda wake, ni kwa sababu uweze kujua ukuu wa huyu Mungu. Kwa hivyo tuna jukumu la kuweza kupropagate hii neema, upendo wa Mungu katika maisha yetu, katika hali zetu, katika jamii zetu, watu wakajue kwamba kuna Mungu anayestahili kuabudiwa, kuna Mungu ambaye anabadilisha hali za watu. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo lingine ambalo linatufanya tuweze kufanya uinjilisti, inatupatia na nafasi ya kuweza kuextend the grace of God, neema ya Mungu. Tunatangaza neema ya Mungu wakati tunapofanya kazi ya uinjilisti, wakati tunapotoka nje, wakati tunapoenda na kuongea juu ya huyu Mungu ambaye ametubadilisha, tunatangaza makuu ya huyu Mungu, the grace of God.
Tunaitangaza kwamba hata mimi ambaye unaniona leo hii sikuwa jinsi ambavyo unaniona leo. Mimi ambaye unaniona leo si kwamba nilizaliwa kama nimeokoka, nilikuwa ni mwenye dhambi, nikafanya mambo mengi hata kuliko wewe, lakini kuna neema ambayo Mungu aliweza kuishusha, na kwa neema hii nikaweza kuokoka. Hata hii neema leo hii bado iko wazi, bado the grace of God iko na inakuita. So long as inasemekana ni leo, una nafasi ya kuweza kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akaweza kukubadilisha katika hali hiyo, akaweza kukutoa katika hali hiyo. Kwa hivyo tunatangaza the grace of God, tunaendelea kutangaza neema ya Mungu hii, si kwa sababu mimi niko hivi kwa sababu ya jambo lolote, sio kwa sababu nilimtendea Mungu lolote, sikulipa chochote, bali it was by the grace of God. Na hii grace bado ipo hata siku ya leo, inaweza kubadilisha, inaweza hata kukutoa katika hali hiyo. Neema hii, grace ya Mungu ambayo tunaiongea juu yake, tunapoenda nje mahali pale kufanya uinjilisti, tunaitangaza zaidi na zaidi. Jambo lingine ni kwamba it is a spiritual mandate. It is spiritual. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba aliye na mwana ana ushuhuda. Na kwa sababu huyu mwana ako ndani yako, unakuwa ni kwamba ni lazima uweze kuongea, ni lazima utangaze. Hata usipotangaza unapata kwamba kuna kitu fulani ambacho is missing in you. Kwa hivyo tunapofanya uinjilisti tunapata tunatimiza our spiritual mandate. Jinsi ambavyo nimeweza kusema hapo mbele, nikasema kwamba uinjilisti huu ambao tunaufanya, tunatakana tuanzie kwetu, tunatakana tuanzie kwa wapendwa ambao tuko nao, tuanzie nyumbani, watu wakaweze kumjua kwamba kuna Mungu, waweze kujua kwamba kuna Mungu anayebadilisha. Uinjilisti ninaoongea juu yake mahali hapa sio tu wa kuongea, bali uinjilisti ya jinsi hata vile unavyojibeba, maisha yako yaweze kuwa ni kielelezo, maisha yako yakaweze kuwa ni kwamba yanamtangaza huyu Kristo. Unatembea, watu wanaangalia, wanasema kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Unapokuwa na mahali watu wako uko tofauti. Kwa sababu gani? Kuna huyu mwana ambaye unayembeba. Wewe ni mtu wa kutangaza amani, wewe ni mtu wa kutangaza upendo. Wakati unafika mahali ambako kuna shida na matatizo, kuna hali ya kutokuelewana, neema ya Mungu ambayo iko juu yako inajidhihirisha mahali pale. Unatangaza grace ya Mungu, unaendelea kutangaza ukuu wa Mungu. Spiritual mandate. We have that spiritual mandate ya kutangaza hii injili. Alafu ni njia moja pia ya kuweza kushusha mbingu zikaweza kuja chini duniani. Biblia inasema kwamba Yesu akawafundisha wanafunzi wake kwamba let your will be done on this earth. Wakati tunapofanya uinjilisti tunatimiza maandiko ya Mungu kwamba the grace of God ile ambayo iko mbinguni, mapenzi ya Mungu yakaweze kushuka, uponyaji ukaweze kutendeka, watu wakaweze kutolewa katika shida na matatizo yao. Neema hii itaweza kupatikana ikiwa tutamhubiri huyu Kristo. Kwa hivyo wakati tunapofanya hivyo, wakati tunapohubiri injili kwa wale ambao hawamjui na wapate kuokoka, wapate kupona magonjwa yao, wapate kuishi maisha ambayo Mungu anapendezwa nayo, tutakuwa tunaleta heavens to earth. Kwa hivyo tuna jukumu wakati tunapokosa kuhubiri hii injili, wakati tunapokosa kutoka nje na kuhubiria wale ambao wanastahili kusikia hii injili, hawataweza kupona magonjwa yao, hali zao zitabaki jinsi ambavyo zilivyo. Mbinu za ibilisi ni kwamba tusifanye uinjilisti, kwa sababu tusipofanya uinjilisti hatutaweza kufikia wale ambao wako nje. Shetani hana shida na wale ambao wako hapa ndani. Shida yake kubwa na Wakristo ni kufikia wale ambao hawamjui. Kwa hivyo atatafuta kila mbinu kukuzuia kwenda kuhubiri hii injili. Na kwa sababu tumejua mbinu na mikakati yake, tutakataa mbinu hizo na tujitolee tukaweze kufanya kazi ya uinjilisti.
Tutajitolea kwa mara nyingine tena, tuombe Mungu atupe kibali tukatangazie injili kwa wale ambao wako nje mahali pale wamepotea, watu ambao wamekata tamaa, watu ambao wanahitaji wakapate kuelezwa kwamba bado kuna maisha, bado kuna matumaini, bado kuna mmoja ambaye anawapenda. Hata kama wamefika mahali na kuona kwamba hawapendeki tena, wamefika mahali na wamekata tamaa kabisa katika maisha, lakini there is hope. Maana Biblia inatuambia kwamba sisi our hope ni huyu Kristo. Tunatembea sababu ya huyu Mungu. Ametubadilisha na hata wao anaweza kuwabadilisha. Kwa hivyo tuna jukumu wapendwa la kuweza tena kumrudia Mungu. Tuna jukumu wapendwa ya kujipanga tuende tukafanye kazi hiyo ya uinjilisti. Ndiposa nikaanza kwa kusema kwamba ikiwa hukufanya uinjilisti, hii ni wake up call. Ni Mungu ananena na mimi, ananena na wewe kwamba kuna kitu ambacho hatujafanya sawa sawa, kwamba kuna wakati, kuna nafasi nyingine tunaweza kupata na tukaweze kurekebisha kile ambacho tumetenda. Tusimwache shetani aweze kupata nafasi katika maisha yetu kwa kutuzuia kwenda kunena injili hii. Watu kweli ni kabisa wanakufa, watu nje pale wanateseka, watu wamekosa matumaini, na tumaini hili linaweza tu kupatikana kupitia kwa Kristo. Ni mimi na wewe twende tukahubiri hii injili, twende tukatangazie watu juu ya upendo wa huyu Mungu, na tutakapofanya hivyo Mungu atatukuzwa hata akiwa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa nafasi hiyo ambayo ameweza kutukumbusha kwamba tukaweze kufanya kazi hiyo. Naomba tuombe, alafu nimwite mchungaji akamalizie. Baba Mwenyezi Mungu, nasema ni asante tena hata kwa kunitumia kwa kunena na watoto wako mchana wa leo Bwana. Asante Mungu wetu kwa kutukumbusha kwamba tuna jukumu na kuweza hata kutoka nje tukahubiri injili hii. Tunalo jukumu Bwana ya kuweza kufikia wale ambao wamekata tamaa. Tuna jukumu Bwana kwenda tukaonene na wale ambao Mungu wamekosa kupata mtu wa kuwaonesha kwamba bado unawapenda. Mungu wetu na Baba, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, katusaidie ukatupe neema hiyo ya kuweza hata kuwa na njaa na kiu na wapendo ambao wako nje. Bwana, tusiweze hata kutulia mpaka tukaweze kuwafikia. Asante kwa kila mmoja wetu Bwana ambaye alichukua nafasi ya kunena na mmoja ama mwingine Bwana. Asante Mungu kwa sababu utatumia kila mmoja wetu kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki wapendwa. Naomba Pastor Haron akaweze kumalizia kutoka hapo. Amen.